Kinachoonekana hapa ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ama nchi ya Zanzibar imefanya mambo mengi ambayo ni mazuri katika kusogeza mbele hii ajenda ya watu wenye ulemavu. Lakini kunaonesha pia pamoja na jitihada hizo bado kuna maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho zaidi. Aidha katika eneo la elimu, kwa mfano tuna sera hii ya elimu jumuishi kama hiyo mikataba ya kimataifa inavyoelekeza haki za watu wenye ulemavu. Serikali imejitahidi kufanya jitihada katika eneo hilo, lakini kunaonekana kuna changamoto ya upatikanaji wa walimu wenye taaluma hiyo wa kwenda kufundisha katika maskuli wale watoto wenye ulemavu. Katika eneo la afya kunaonekana kuna changamoto ya kupata zile huduma maalum kwa ajili ya watu wa aina mbalimbali zenye ulemavu. Kwenye maeneo ya umma bado kuna changamoto, majengo mengi hayafikiki kwa urahisi kwa watu mbalimbali wenye ulemavu. Barabarani.
Tumefanya hivi kwa sababu pamoja na jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kwa sababu tunafahamu pia kwamba bado kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili watu wenye ulemavu Zanzibar, na mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu upo, Tanzania umeridhia, lakini bado kuna vipengele vingi ndani ya mkataba wenyewe ambavyo havijatekelezwa. Kwa hivyo tunadhani kwamba kwa kuwapa mafunzo haya itawasaidia kuwahamasisha wao wenyewe wajue haki zao, lakini pia na pale ambapo wanadhani kwamba kuna vitu serikali imevikubali kuvitekeleza lakini haijavitekeleza, angalau watakuwa na nafasi ya kuikumbusha serikali kwamba labda tulikuwa na haki ya kujumuishwa katika elimu lakini tunadhani kwamba haijafikia vizuri, labda kuna haki ya kutokufanyiwa ukatili lakini bado vitendo vinaendelea. Tunadhani kwamba atafikia hapo. Mpaka sasa tayari tumefanya vitu vingi. Mojawapo ni kwamba tayari tumewahi kufanya mafunzo na wanawake wenye ulemavu wa Zanzibar pamoja na wasichana, mafunzo ya kuhakikisha kwamba wanaweza kushiriki vizuri katika mijadala ya kisera na mijadala ya kisheria na ile ya mikakati, ili maoni yao yaweze kusogea mbele.
Sasa kinachoendelea hapa ni kujaribu sasa kunyambulisha katika hatua ya kiutekelezaji namna gani tunaenda au tunatakiwa kutekeleza hii sheria ambayo ni sehemu ya mkataba au ni unyambulishaji wa mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu kwa vitendo sasa. Lakini si hilo tu, inatupa nafasi sasa watu wa jamii ya watu wenye ulemavu kwa wingi wetu kukaa pamoja na kujadili changamoto zilizopo katika utekelezaji, lakini mbinu mbalimbali, lakini fursa mbalimbali.
Wa haki na fursa kwa watu wenye ulemavu ni jambo zuri sana, kwa sababu kwanza sisi tunapata kujua kimataifa wanatuonaje sisi watu wenye ulemavu, haki zetu, kujua kiundani ule mkataba. Kuna watu walikuwa hawajawahi hata kuusikia, hawaujui, lakini leo wameweza kupitia fursa hii na mafunzo haya wameweza kujua, kuutambua kiundani zaidi, na hivyo itatuwezesha katika shughuli zetu za kawaida za ofisi katika kufanya uchechemuzi wa masuala mazima ya watu wenye ulemavu ndani ya Zanzibar na Afrika kwa ujumla.